Nikwambie kitu kimoja. Narudia tena, unajifunza kwangu. Ule uchizi narudia ulioufanya kwa Mr. Heri ule theluthi kwangu Shani ataufanya ukiwa mzima mzima. Sitoki hapa mpaka kieleweke. Nitakufurahisha wewe. Wewe si mwewe wewe. Nitakufurahisha Shani. Pumbavu wewe.
Mali safi kabisa hiyo.
Hivi ndio upuuzi gani? Eh? Ina maana haujui vigezo vya kampuni au ndo kejeli?
Samahani boss.
Lakini nini? Hivi naona kubali vipi kufundisha tabia chafu kama hizi? Ah, naomba utoke. Toka!
Umekuwa jasusi.
Sasa nitaacha kuwa jasusi na majambazi ulioniletea humu ndani.
Oh. Watoto wenzio unawaita majambazi. Wako wangeitwa hivyo?
Na hivi Mungu akunijalia sina hata mmoja. Sihitaji na wala sijui hata uchungu wake.
Unasema kabisa kwa ujasiri mwenyewe eh?
Ndiyo, mbona wewe ulivyokuwa umenipandikiza utasa ulisema kwa ujasiri. Na kitendo cha kuniletea majambazi humu ndani kwangu mimi nakuona jasiri. Kauli yangu inakushangaza kitu gani?
Lena, ulimi wako ni zaidi ya mshale wa kibiriti. Uchunge huo, la sivyo utakuponza huo.
Ah, bana.
Pole kwa hilo, kwa sababu unajua wakati mwingine tunajulikana tu bila mpangilio, kwa sababu dunia yenyewe ndogo hii.
Hata usijali. Kwa hiyo nimelipa kulingana na hiyo request ya quotation niliyopewa. Nimelipa kuanzia mazao mpaka hela zote za usafirishaji wa dereva wa mwezi mzima.
Pole sana pia.
Nashukuru sana.
Safi safi sana.
Ya kwako hiyo.
Kitu iko kimejibu.
Tam.
Nifurahisha kweli. Muongeze, muongeze.
Tamuongeza.
Mpe bana, amenifurahisha kweli.
Tam.
Naona unajua mimi nakunywa hii, mimi nakunywa.
Kunywa, kunywa, kunywa.
Ndio maana nimeagiza hapa wape.
Nawapa mimi nakwambia hivi, ukikosa pa kulala tena leo kama jana, njoo ulale kwangu.
Hilo limekwisha. Umeshaongea wewe my sweet. Limekwisha. Limekwisha
Napolala mimi ndipo unapolala wewe.
kabisa. Ya, si aliniacha mwenyewe. Sasa ataisoma namba.